Huyu mzee ni mtu wa mikopo anaitwa Amos. Kazi yake kubwa ni kukopesha wajasiriamali wadogo wadogo hapa mtaani. Muda wa marejesho ukifika, anapita kwa kila mmoja mmoja aliyemkopesha. Na kati ya watu wanaowadai ni huyu mama anaitwa Mama Joy. Lakini huyu mama ni msumbufu sana, na kila mara akipita anaambulia ni maneno tu. Wakati huo mzee akisubiria pesa zake, mara anakuja huyu bidada. Ndipo akamwambia amemwona mwanae baa anakatikia wanaume ili apewe pesa. Huyu mzee akapagawa kinoma noma hadi akasahau njia kwenda kwenye tukio. Hii asikwambie mtu, ni noma sana mzee. Kama ndio mara ya kwanza kuingia katika channel hii, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kulike na kushare ili tuweze kujenga taifa kubwa. Huyu anaitwa Mara, ni mtoto wa pekee wa Amos. Hapa anakatikia wateja ili wapewe hela mazee. Wakati huo akiendelea kuyakata mauno, mara mzee wake akafika. Alikiamsha kinoma noma, hakujali kwamba ni mbele ya watu wala kwenye biashara ya watu. Hapa alimtandika kinoma noma. Baada ya kufika nyumbani, mzee alimpatia adhabu ya kucheza tena. Yaani alicheza kama nusu saa nzima hivi. Ndipo bidada akachoka. Ndipo akamwambia mzee wake, mimi nilikuwa natengeneza pesa. Ndipo mzee akamuuliza, pesa ya nini? Ndipo binti akamjibu, dadi, unawezaje kuniuliza swali kama hilo? Mimi bado binti mdogo sana. Hauone jinsi nilivyo? Angalia nywele, angalia kucha. Ama kweli wewe mtoto kichaa kweli kweli. Ina maana Mungu alikosea kukutengeneza hivyo eh? Yaani kwenye macho umebandika manyoya. Baba, haya sio manyoya, hizi ni kope. Hebu toa ujinga wako hapa. Ina maana Mungu alikosea kukutengeneza hivyo? Yaani mwanangu wewe ni mzuri, mbona unataka kumkosea Mungu hivyo? Mimi najua kabisa ni wanaume wapa mtaani wanakufanya kuishi hivyo. Mimi ninachojua, wanachokitaka wanaume, wanakufunua miguu yako na kuweka mizigo yao pap, na wanakuacha jinsi ulivyo. Yaani baba, acha wafanye hivyo. Kwa hii kauli mzee akachoka sana. Ndipo Amara akamwambia baba yake kama anaweza kupata kitu anachokitaka kupitia mwili wake, ngoja afanye. Ndipo mzee akamwambia, mwanangu, maneno yako yanaumiza akili yangu. Nimekupatia kila kitu unachokitaka, sijawahi kukwambia uchangie chochote kile humu ndani. Chakula unapata na nimekununulia nguo nzuri tu, kila kitu unachotaka ninakupatia. Unataka nini tena? Baba, hizo nguo zimepitwa na wakati, nguo za mtumba ndio unaniambia? Baba, umeishi maisha yako na mimi niishi maisha yangu baba, nahitaji uhuru wangu. Hapa ndipo mzee akafoka, inamaanisha kwamba mimi nimeshakufa eh? Baada ya maneno kuwa mengi, hapa ndipo Amara akaamua kuondoka. Haya ni masaa mengine tena. Wakati mzee akipiga simu kwa watu waliokopesha pesa zake, akapita Amara akiwa na nyata tu. Ndipo mzee wetu akamuona, akamrudisha. Wewe una nyata unakwenda wapi? Na mbona leo umevaa kama mwanakwaya hivyo? Ndipo bidada akamwambia, ninakwenda kanisani. Tangu lini umeanza kwenda kwenye ibada wewe? Si ndio uongo huu? Ndipo Amara akamwambia babake kwamba rafiki yake amemwalika kwenye ibada. Kwa kuwa huyu mzee anawafahamu marafiki zake wote, akawa anafikiria ni nani miongoni mwao anayependa kwenda kanisani, lakini hakupata majibu mazee. Pale pale Amara akamwambia, ni Blessing mtoto wa mchungaji, ndio amenifanyia uinjilisti jana. Huyu Blessing mzee anamjua. Ndipo akamuuliza, huyu mtoto aliyebebeshwa mimba akiwa na miaka 14? Ndiyo baba, siku hizi amemkabidhi Yesu maisha yake. Ndipo mzee akamwangalia, okay sawa, ina maana kwamba yeye hana maisha, amemkabidhi Yesu maisha yake. Kwa hiyo mwanangu, na wewe umeamua kwamba umkabidhi Yesu maisha yako, umpelekee maisha yako, si ndio? Baba, ni maombi ya masaa 5 kisha narudi nyumbani. Hapa ndipo mzee Machela akamcheza. Maombi gani ya masaa 5 hayo? Anayesuluhisha ni nani? Ni Padri Pendo au ni nani? Baba, tunapoteza muda, ngoja niende. Ile anaondoka, mzee akagoma, akahitaji amkague mwanae mazee. Nje kama kondoo, ndani mbwa mwitu. Ndipo mzee akamwambia apandishe nguo yake juu. Hapa ndipo Amara akapandisha nguo yake ya juu, kumbe ndani na kimini bwana. Wewe, mimi najua hapa hakuna kanisa wala cha nini, ni mbinu zako tu za kutokea hapa nyumbani. Baba, ina maana nguvu ya maombi hauijui eh? Mimi nimevaa hii nguo kwa tahadhari, ikitokea Roho Mtakatifu amenikamata na nikaanguka, watu wasinichungulie. Wewe, hicho kimini kitakulinda? Baba, itanisaidia hii. Mwanangu, hivi unahisi kwamba utanidanganya? Lakini wakati huo mzee akiwa anatoa mkanda ili amkamatishe adabu mwanae, yaani alikimbia bila kuangalia nyuma. Unaambiwa huyu mchizi anaitwa Elliot, makazi yake makuu ni Marekani, lakini ziara ya kuja Nigeria ni kutafuta mwanamke wa kuoa, na huyu dada yake anaitwa Queen. Kwa kuwa dhamira ya kakake anaijua, akawa anawapambia marafiki zake kinoma noma. Yaani wewe ukitaka mwanamke tu muone huyu dada. Huyu mwamba kitu ambacho kitaki ni kutafutiwa mwanamke, yaani ni kwamba ataingia mtaani kutafuta mwenyewe ili tu aweze kupata kitu anachokipenda yeye. Huyu mwamba ni mpenzi wake Amara, ana gari yake mkweche na hawezi kuwaka bila kusukuma. Sasa leo hapa amekuja kumchukua mpenzi wake ili wakale bata. Ile kabla hajaondoka, ndipo mzee Amos akaonekana kwa mbali, ikabidi wapande kwenye gari haraka haraka ili waondoke. Huyu mwamba kila akiwasha gari, gari linagoma ise, yaani haliwezi kuwaka. Lakini wakati huo mzee anasogea, ndipo akawaomba watoke nje. Ile wamegoma kutoka nje, ndipo mzee akachukua rungu ili apasue vioo, ikabidi washuke bila kusurutishwa. Mzee unafoka nini? Huyu sio mtoto mdogo, ni mtu mzima huyu, ni wanaume kama sisi ndio tutakao muoa. We kijana unadharau sana eh? Huyu ni mwanangu, mimi ndio mzee Ga Amos, na bado unakuja kwa kiburi kumchukua mwanangu kwangu. Hapa ikabidi mzee amuulize binti yake, huyu ni nani yako? Ndipo binti akajibu, ni mpenzi wangu baba, na anatarajia kufunga ndoa na mimi. Hapa ikabidi mzee awe mpole kwa sababu amepata Mkwe, ikabidi tu amkaribishe ndani. Ile mwamba alikuwa na wasiwasi kishenzi, unaambiwa imekuwaje mzee Amos amekubali kirahisi rahisi hivi. Walipofika ndani, mzee akamwambia kaya atulie ili aweze kumletea juisi, lakini muda wote mwamba alikuwa na wasiwasi sana. Hata kama ni mimi ningekaa mguu pande mguu sawa, yani kirahisi hivi nakaribishwa ndani. Baada ya muda saa ngapi mzee asitoke na panga ndefu. Hapa ndipo mwamba alikimbia bila kuangalia nyuma, unaambiwa, na kuacha gari yake pale pale. Upande mwingine tunamwona Queen ameshaanza kazi yake ya udarari, ndipo kamleta Karini ili aweze kukutana na Elliot. Lakini kumbuka Karini ni rafiki yake mkubwa sana na Queen, lakini huyu dada akawa anajisifia utajiri wake mkubwa aliokuwa nao na vile tu jinsi anavyopambana, lakini Elliot hakumpenda kabisa Karini. Hapa ndipo akajifanya kama amepigiwa simu, ndipo aliamka mezani na kuondoka. Kesho yake asubuhi ndipo mzee akamleta paroko ili aweze kumwombea mwanaye, lakini huyu bidada akawa anashuhudia tu, si kwamba anapenda, akawa anachukia sana hii hali mazee. Baada ya maombi hayo ndipo nabii akamwambia mzee, huyu binti yako ana pepo na pepo lake ni likorofi sana. Mzee pale pale akarukia, nilijua. Ndipo nabii akaendelea kunena kwa lugha kama zote, si ndipo Kamala akaanza kucheka pale pale, wakaamini kabisa huyu binti ana pepo. Pale pale ikabidi achukue maji ya baraka na kuanza kumwagia. Baada ya hiyo hatua ndipo akachukua chelewa na kuanza kumchapa, alimtandika sana bidada. Hapa ndipo Kamala akasema unyonge sio kitu, ikabidi aanze kumrudishia na yeye. Hapa ndipo nabii alikimbia kinoma noma. Mzee akabaki anashangaa, ndipo akamuuliza binti yake, wewe unampiga mtu wa Mungu? Baba unasema nini? Yaani binti yako anapigwa hapo unasema kwamba anaombewa? Wewe hilo lilikuwa ni pepo, tulikuwa tunaliondoa. Ndipo binti akamwambia babake, baba, siku moja nikiondoka hapa ndani sitorudi tena. Kamala pamoja na mpenzi wake wakiwa mtaani, ndipo akamwona mzee Gawa, ikabidi wakimbie kwa sababu wanajua vurugu zake kama zote. Huyu mzee hana mchezo kabisa kwa mtoto wake wa pekee. Baada ya kuona ili limezidi, ikabidi achukue vijana na kumbeba mzobe mzobe mpaka kwenye mti, ikabidi wamfunge, maana tabia zake zimemchosha huyu mzee. Ndipo mzee akamwambia, utakaa hapo mpaka asubuhi kesho. Huu ni wasaa mwingine tena, mida ya usiku. Mzee anampenda sana mwanaye, hawezi kumwacha usiku mpaka asubuhi mazee. Ikabidi amfungue baada ya giza kuingia. Hapa ndipo binti akamlaumu sana babake kwamba hajampeleka shule nini, lakini kama angekuwa ameenda shule yote haya yasingetokea. Yaweza kuwa angekuwa bize na kazi zake, lakini kwa kuwa hana kazi inabidi atumie uzuri wake ili kujiingizia pesa. Baba, nilikuomba niondoke lakini ulikataa. Aliyekwambia kwamba natembea na kila mwanaume ni nani? Okay sawa, naweza kuwa nao, lakini yote haya ni kwa ajili ya pesa. Baba, ukinizika chini ya futi 10, chini ya mchanga, nitaacha ninachokifanya. Ndipo bidada alifoka kinoma noma na kumtupia lawama nyingi sana babake. Ndipo Amara akaondoka, lakini kwa maneno haya mzee aliumia kinoma noma. Lakini wakati huo Elliot akiwa anaongea na rafiki yake akamwomba weekend aweze kumtafutia mwanamke mmoja mzuri ili aweze kutulia naye. Baada ya mzee huyu kuambiwa maneno makali na binti yake, alikuwa amekaa peke yake pembeni ya nyumba huku akiwa anawaza sana, ni kweli mwanangu anachokiongea yuko sahihi, pesa imenifelisha, na kama ningempeleka chuo yawezekana yote haya yasingetokea. Ndipo mzee akajitia moyo pale, siwezi kukata tamaa, ni mwanangu wa pekee niliyekuwa naye mmoja tu, siwezi kumuona akiangamia, nitazidi kupambana. Leo Amara akiwa anaongea na simu hapa, anapewa dili la kwenda kuonana na Elliot. Hilo halina shida, kama ametoka Marekani mimi niko tayari kuonana naye, ila kikubwa amwage dola tu. Huyu bidada kwa hali aliyofikia hamuogopi kabisa mzee wake. Hapa mzee ametoka kuongea na mama Angel ili mwanaye aweze kuanza kujifunza cherehani. Ila amefika nyumbani anakuta mlango umefungwa, binti hayupo. Mzee aliita kinoma noma, lakini pako kimya tu. Hapa tunamuona Queen akiwa na Amara, lakini hapa Queen akawa anajiuliza, anahisi kwamba huyu dada ni malaya. Ndipo Amara akamwambia, we dada, umenifikiria vibaya sana. Baada ya muda Elliot akaja na kumchukua mgeni wake na kuingia ndani, lakini yote hayo hakujali. Upande wa pili tunamuona mzee Amos anamtafuta mwanae kinoma noma, huku akiwa na panga mkononi. Ikabidi aende moja kwa moja hadi kwa wambea wa mtaa, anajua kabisa hawa fika wanajua. Huyu mama alipomwona huyu baba ikabidi ajifiche, maana anajua kabisa huyu baba amekuja kudai madeni yake. Ndipo mzee akawaulizia wameshamuonea mwanae. Hapa ndipo huyu mama ikabidi amwambie tu ukweli mwanae sehemu alipo. Yaani we baba, kwanza mwanao ni kahaba sana, yaani hapa mtaani kila mmoja anamweka mtoto wake mbali na mwanao, hakuna mtu anayetamani kuwa na mtoto kama Amara. Yaani si walaumu nyie, yote haya kanisababishia Amara. Baada ya mzee kuona maneno yamekuwa ni mengi, ikabidi ajiondoke zake tu. Upande wa pili tunamwona Amara akiwa amekaa na huyu mwamba anajilia zake vitu tu, akawa anaenjoy kinoma noma. Ndio mara ya kwanza kula vyakula kama hivi, akawa anakula wala ajali. Lakini mwamba hapa akawa anamshangaa. Tukirudi nyumbani kwao Amara, mzee usingizi hauji kabisa, binti hajarejea nyumbani, mawazo tele kichwani, anawaza juu ya binti yake, yuko salama au amekufa. Hapa ni kama fumbo kwake, yani ajui unaambiwa. Lakini Amara hapa anajitafutia pesa kupitia mwili wake, yupo kazini unaambiwa, yani hana hata wasiwasi. Amara alipindua gari mpaka asubuhi na hajatoa taarifa yote nyumbani. Lakini kwa upande wa Elliot alivutiwa kinoma noma na huyu dada wa kitaa. Ile mzee anashtuka asubuhi, Amara bado hajarudi, anajiuliza sana atakuwa wapi huyu mjinga, ameondoka bila kuaga, yani hana nidhamu hata kidogo. Lakini upande wa pili hapa tunamwona Elliot ameshamwandalia breakfast bibie, yani ni kwamba cha kushangaza mwamba amekuwa na upendo wa dhati ghafla kwa huyu dada. Hapa tunamwona mzee akiwa anachukua nguo fupi zote za Amara, anajua kabisa hizi nguo ndo zinamtia kiburi mwanaye, kisha alizitia moto, kwani aliamini kabisa akifanya hivyo mambo yote yatakuwa sawa. Hapa tunamwona Elliot pamoja na Amara Wamekaa wanacheza game tu, wanaenjoy kinoma noma. Haya ni masaa mengine tena, ndipo Elliot akamuuliza Amara ni kwa nini anajiuza. Ndipo Amara akamwambia mimi sijiuzi. Mwamba akamuuliza na mama yako yuko wapi? Binti akamwambia mama yangu ishakufa, mama yangu alifariki kipindi nazaliwa, mimi ni mmoja kati ya watu ambao sijapokea upendo wa mama. Hapa tunamuona mzee akiwa amekaa amejinamia tu akimtazama mke wake kwenye picha. Kuna maneno aliongea huku akimwambia mke wake, nilikuahidi kwamba nitamlea mwanangu vizuri, lakini nimekufelisha sana mke wangu. Huku Amara alimwambia Mwamba kwa hisia sana, hivi ni kweli mama angekuwa hai mambo ingekuwa ni tofauti kweli? Mimi naamini ningekuwa tofauti. Kuna maongezi nashindwa kuongea na baba, hii inaniumiza sana. Baba kapambana mpaka hapa, lakini sio kwa viwango vya mama. Ama kweli Mwamba aliumia sana, aliamua kulia na huyu dada. Ama kweli hii ni noma ise. Baada ya weekend kuisha, hapa Elliot akamrudisha bidada kwao. Sasa ile wanafika, mzee Amos pia naye anatoka akiwa wambuzi kweli kweli. Ikabidi Amara amsalimie babake, lakini huyu mzee akajifanya kama hamuelewi vile. Wewe, mimi sina mtoto. Elliot pia akamsalimia mzee. Hapa ndipo mzee akaanza kuangazangaza, nyinyi kina nani? Mbona siwaelewi? Tafadhalini sana, siwafahamu, ninaenda kazini kwangu, nikirudi nisiwakute hapa. Yani mzee ameuma wambuzi kweli kweli. Mzee alipoondoka ndipo Amara akashuhudia nguo zake zimechomwa moto. Ikabidi akimbie ndani ili kutazama kama nyingine pia zipo au zimechomwa zote. Sasa ile kutazama vizuri, anakutana na ujumbe wa majibu ya mzee kutoka hospitalini yakiwa juu ya meza. Kwa hiyo alishtuka sana baada ya kuisoma. Baada ya muda mzee akarudi, alijua kwamba hatomkuta Amara, lakini cha ajabu zaidi alimkuta yuko jikoni mazee. Kwa kuwa mzee alikuwa na jaziba sana, ikabidi amfokee kinoma noma. Ile kipindi anafoka ndipo mzee akapata mshtuko wa moyo, ndipo Amara akamsaidia kujikongoja hadi kwenye kochi, lakini mzee akamwambia, mwanangu unaniua. Ndipo Amara akamwambia, baba, wewe ndio ndugu pekee uliyobakia, nitakuwaje sasa? Nimeona majibu yako ya hospitalini. Hebu niambie wamekwambiaje? Ndipo mzee akamwambia, wameniambia nipumzike tu na nitumie dawa. Ndipo Amara akamuuliza babake, na hizo dawa ziko wapi baba? Mwanangu, hizo dawa ni ghali sana na pesa nilionayo imebakia kidogo sana na nyingi zipo kwenye mikopo. Ikabidi Amara achukue majukumu ya mzee kukusanya madeni yote yaliyoko nje ili mzee wake aweze kupumzika tu. Ama kweli hii ni noma sana. Elliot pamoja na Amara penzi likazidi kushamili, yani likazidi kukolea, unaambiwa, yani kutokea kwenye weekend hadi wiki kamili. Sasa hapa Mwamba akawa na chati, lakini Queen akawa anachukia kinoma noma, yani akawa apendi haya mahusiano yaendelee, anaona kama ni uchawi, yani kakake kumpenda mtu wa mtaani tena fukara. Lakini hapa Amara akiwa anamhudumia babake, lakini yuko busy na kuchati, si unajua tena kama masiala, yani penzi limeanza kimchezo mchezo tu. Yani vitu vingine vinakuja automatic tu, sio vya kulazimisha wala kutumia nguvu sana. Sasa hapa mzee ikabidi amwambie mwanae, kama una chati na yule mwamba mwenye gari, hey, mwanangu hapo umekwisha. Yani watu wa hivyo wanatoa kafara sana, yani mwanangu jitenge naye mapema. Lakini kwa Amara haambiliki wala asikii. Siku iliyofuata Amara ikabidi mwamba amsindikize ili aweze kukusanya madeni ya baba yake. Lakini kituo cha kwanza alipoanzia alikuja kwenye hoteli ya yule mama. Alichohitaji yeye ni pesa tu na wala sio kingine, kama unavyoelewa, na hii hoteli ni ya mtu mbea. Ikabidi aanze kumpa maneno, hivi ni wewe kweli umebadilika sana, umependeza, umepata mtu mwenye pesa zake, hatimaye ukaba wako umelipa. Lakini Amara yeye ni kudai pesa tu. Mama Joy, nipe pesa mimi niondoke hapa. Hebu subiria kwanza. Ehe, nasikia mzee wako anaumwa, nasikia na shinikizo la damu. Maskini, chanzo ni wewe. Kwa haya maneno yalimuumiza sana Amara, ndipo aliondoka tena hata bila pesa, akiwa anapanda kwenye gari akiwa na hasira sana. Ndipo akasema, yani kila kitu kimekuja upande wangu, lawama zote natupiwa mimi. Kwa upande wa Elliot akamwambia asijali wala asiwaze, atapambana ili mzee wake akae sawa. Hii ni siku nyingine tena. Ndipo Elliot akaja kumtembelea Amara, lakini wakati huo mazungumzo yakiendelea, si ndipo mzee akawa amewaonea dirishani. Mara ghafla wakashtuka wamemwagiwa maji. Kwa hii tabia mzee kupenda kabisa. Ndipo akamwambia binti yake, kwa kuwa ninaumwa umegeuza nyumba yangu kuwa dangulo. Ndipo Amara akajitetea sana, misamaha kama yote, lakini mwisho wa siku mzee akamwambia Elliot akae mbali kabisa na mwanae, yani hataki kabisa mwanae achezewe aise. Ndipo Elliot akamwambia mzee, sina nia kumchezea binti yako, nahitaji kumjua zaidi ili mambo mengine yafuate. Lakini kwa upande wa mzee msimamo wake ulibaki pale pale. Kisha alimwambia Elliot, wewe kaa mbali na mwanangu, la sivyo nitakurahani. Ndipo mzee akawa amesepa, lakini mwamba mawazo akawa ni mengi sana. Yani kiufupi huyu mwamba anateseka kinoma noma kukaa mbali na Amara. Ndipo Amara akawa anapiga simu, lakini simu ikawa inapigwa, lakini mwamba anaiangalia wala apokei. Kwa upande wa Amara hali yake ikawa sio nzuri, yani hapa ni mwendo wa kuugua na kutapika kwa wingi. Ikabidi akapime. Baada ya vipimo, bibi akagundulika kwamba ana ujauzito, yani ni mama kijacho mtarajiwa, na alimpigia simu nyingi sana Elliot, lakini mwamba hapokei wala hapigi. Ama kweli hii ni noma ise. Alichokifanya ikabidi amtumie voice message, nina shida, nina ujauzito wako, nina uhakika, nimepima, nina mimba ya watoto mapacha, nashindwa nifanye nini. Ila namaliza mara mzee huyu hapa gengeng. Yani ni kwamba mzee amesikia kila kitu pale pale. Ndipo mzee akaanguka chini. Baada ya mwamba kupata ujumbe wa Amara, ikabidi aje kumsaka nyumbani kwao. Simu zikawa nyingi sana, lakini simu haziokotwi wala hazipokelewi. Kumbe Amara aliacha simu yake wakati anamsaidia mzee wake. Ndipo mwamba akaiokota, akawa anajiuliza nitampataje, na wakati huo simu yake iko hapa. Ndipo alimtafuta kila mahali, lakini ni kimya tu na hajui nini kimetokea.
Mzee wake hayupo nyumbani, Amara pia hayupo nyumbani. Mwamba akawa anajilaumu kinoma noma sana, ni mara 10 angepokea simu zake tu. Ikabidi Elliot akae mpaka usiku mazee. Baada ya muda, Amara akiwa anarudi nyumbani akiwa amenyong'onyea mwili na roho huku analia. Ndipo Mwamba akashtuka kumuona kwenye hiyo hali, ikabidi amfate. Mwamba akamuuliza, ndipo akasema kwamba baba yake amepata mshtuko wa moyo baada ya kusikia kwamba ana ujauzito. Nimempeleka hospitalini, lakini bahati mbaya ni kwamba baba amefariki. Ndipo Amara alilia, asikwambie mtu, ni kwamba halikuwa ana ndugu mwingine zaidi ya baba yake. Maumivu aliyokuwa nayo moyoni ni maumivu makali mno. Hapa ndipo Amara akaomba misamaha mingi sana, huku akiwa anatazama picha za baba yake, na hii imepelekea kutokana na tabia zake. Yawezekana angemsikiliza mzazi wake, yote haya yasingetokea. Yaani ni kwamba alilia kwa huzuni sana, hii sikwambie mtu. Lakini wakati huo akiwa analia, anakumbuka maonyo babake aliyokuwa anampatia. Hapa ni binti akawa anajutia matendo yake kwa yale mzee aliyokuwa anamwambia na kuyapuuzia. Kuna namna unaweza ukawa unaambiwa vitu unachukulia kawaida tu, lakini matokeo yake mwisho wa siku ndio kama haya. Kwa upande wa Elliot hakuweza kumtenga bidada, aliweza kumweka karibu sana kutokana na hali aliyokuwa nayo ili kumliwaza. Ndipo Elliot alimwahidi atakuwa naye bega kwa bega wakati wote, lakini hali ikazidi kuwa mbaya kwa upande wa Amara, na kila mtu mtaani anamsemea kwamba yeye ndo kamuua mzee wake. Kwa kweli hili linazidi kumpatia majeraha mazito sana moyoni. Huzuni na machozi vikawa ni rafiki mkubwa sana kwa Amara, muda wote ni kulia tu. Lakini kutokana na yote anayopitia, Elliot hakusita kumpigia. Ndipo bibi anashindwa kuongea, anabakia kulia tu. Kutokana na wakati mgumu Amara anaopitia, ikabidi Mwamba aje usiku ili amchukue na kwenda kuishi naye nyumbani kwake. Kwa majonzi mazito, ndipo bidada aliutazama mji wao huku akiwa analia sana. Baada ya kufika nyumbani kwa Mwamba, haya ni kama maajabu. Ndipo Queen akamfuata kwa upendo na furaha sana na kumkumbatia nani? Amara. Alimkaribisha ili waishi kwa pamoja kwa furaha na amani, kwani ameshakuwa ni moja ya familia kwa sababu tumboni ana damu yao. Baada ya miezi 5 kupita, ndipo Elliot akamvisha pete bidada, lakini lengo kubwa la Mwamba ni kwamba Amara awe mke wake mazee. Hapa ndipo Amara hakuwa na namna, alinyosha mkono na kuvishwa pete, na hapa bila kupoteza muda Mwamba kidoleni akavisha pete. Hapa ndipo mwisho wa movie yetu nzuri kabisa, yani watu wawili hawa wakawa ni wanandoa. Hebu niambie ni kipi umejifunza katika filamu hii? Na hapo ndipo mwisho wa stori yetu nzuri kabisa. Usiondoke, baki na mimi.